E bwana, vipi? Karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class, na leo nataka nikuelekeze wewe namna ya kutengeneza au ya kuandaa database kwa kutumia Microsoft Access. Tunafahamu kama Microsoft Access inatumika katika sehemu na organization mbalimbali kama mashule, mahospitali, airports na taasisi nyingine mbalimbali za private na government. Kwa hiyo leo nataka nikuelekeze vizuri namna ya kuandaa database kwa kutumia Microsoft Access. Make sure kama tayari umeshafanya installation ya hiyo software ya Microsoft Office. Kwa hiyo mimi tayari nishaweka Microsoft Office katika kompyuta yangu. Nitakliki katika start menu kwa ajili ya kwenda kufungua. Sasa hapa nitaenda kufungua Microsoft Office kama unavyoiona hii. Utakliki Microsoft Office. Ndani ya Microsoft Office utakutana na hiyo Microsoft Access, kwa sababu hii ni Office package. Kwa hiyo ndani yake ime contains Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint Presentations, Microsoft Publisher Design pamoja na Microsoft Access Database. So mimi nitachagua Microsoft Access. Kwa hiyo nitakliki mara moja. Hapo tayari Microsoft Access imefunguka na unazoziona huku hizi ni database ambazo tayari zimekuwa created, zishatengenezwa na zinafanya kazi kwa wakati huu. Kwa mimi nitaenda kutengeneza new database. Sasa nitapeleka juu hii scroll, nikamata hii mpaka juu kabisa pale. Upande wa kulia, upande wa kushoto juu kuna sehemu hii hapa ambayo imeandikwa blank database, new blank database. Nitakliki hapa, mara moja, alafu tutatazama upande wa kulia chini hapa palipoandikwa blank database, natakiwa uandike jina la database, yani file name hapa. Kwa hiyo tafuta hapa, utaandika jina la database. Kwa mfano nitaandika Melisha staff, Melisha office, Melisha Office 2025. Kwa hiyo database inaitwa Melisha Office 2025. Hili ndio jina la database yako. Kwa hiyo utaklik create hapa chini kwa ajili ya kupata database. Ukiangalia juu tayari hapa database name lina pia hapa juu inaitwa Melisha Office 2025. So ndani ya database itaenda tena kukuelekeza namna ya kucreate au ya kutengeneza table ndani yake. Yani once unakuwa unatengeneza database, alafu inside au ndani ya database ndio tuna create kitu kinachoitwa table through design view au kupitia design view. Kwa how to create table kupitia design view, nitaingia katika view hapa kama unavyoona sehemu hii hapa. Naweza nikaklik hapa au nikafungua hichi kiero hichi kwenye neno view hapo upande wa kulia juu. Nitaklik hapa. Hapa we have datasheet view and then chini hapa kuna design view. Kwa hiyo utaklik hapa design view. Utaklik hapa mara moja. Hapo natakiwa uandike jina la table, yani table name. Kwa hiyo utafuta hapa, tafuta and then utaandika jina la database la sorry, jina la table. Kwa mfano all, utaandika staff au utaandika Melisha staff, Melisha staff. Kwa table litakuwa linaitwa Melisha staff 2025. Kwa ndani yake kutakuwa na details au particular au taarifa ambazo zinawahusu mastafu wa Melisha 2025. Kumbuka hili ni table ambalo natengeneza sasa hivi. Kwa nita click OK kwa ajili ya kupata table. Table tayari nimeshatengeneza hili hapa, inaitwa Melisha staff 2025. Sasa hii inaitwa primary key kama tunavyoiona hapo, imekuwa setted tayari, na unachotakiwa sasa hivi nataka nikuelekeze namna ya kwenda kuingiza data ndani yake, field and data type. Kumbuka hapa tunafanya setup, kwa hiyo unafanya setting au unaingiza kwa kile ambacho unataka kwenda kukitumia katika table lako. Kianza na primary key ambayo imeanzia na ID number. Kwa hapa katika data type, aina ya data utaacha auto number kama ilivyo, na katika description nitaacha kama ilivyo, sitojaza. Nitakuja chini, nitaandika name, nitaandika hapa name, name au nitaandika staff name, jina la staff. Katika data type, aina ya data, kumbuka name ni majina, tunatumia text. Kwa hiyo kwa kila ambacho utakiandika kutumia maneno, maanake sisi tuna translate au tunatafsiri kama ni text, yani words, maneno. Kwa hiyo staff name ita stand au itasimama kama ni text, yani hapo unatakiwa uchague. Kwa automatically hii itakuwa ni text. Kwa mfano Ali, James, Jacob, hizi ni text. Kwa hiyo nitaacha text hapa, kisha nita press tab, nitatumia tena tab kwa kutumia keyboard, nitaandika gender, jinsia kwa maana ya male or female. Automatically hii ukipress tab itakuleta hapa kwenye text, lakini kuna option ya kwenda kuseti zile choice au machaguo. Kwa hiyo hii imekaa text, lakini wewe pia unaweza kuingia katika hii sehemu kwa kufanya lookup wizard. Kwa hiyo hii utachagua lookup wizard. Utachagua lookup wizard. Sasa hapo utaenda kuandika kile kitu ambacho unakihitaji kwenda kukiweka katika hiyo gender. Kwa hiyo mimi nitakliki hapa au nitatia tiki kwenye sehemu iliyoandikwa "I will type in the value that I want." Kwa hiyo hapo utatia tiki na hapa itaondoka tiki. Kumbuka mwanzo ilikuwepo hapa. Kwa hiyo mimi nitatia tiki hapa chini, I will type, and then nitakliki next. Baada ya hapa nitakuja kwenye hapa col 1 au column 1 katika row namba 1, chumba namba 1 au cell namba 1 nitaandika male. Nitaweka hapa male, yani katika table yangu mtakuwa na male au katika hao mastafu kutakuwa na male, hapa chini kutakuwa na female, kutakuwa na female. Kisha nitakliki next hapo and then nitakliki finish. Bado imestand kama ni text kwa sababu lazima nitaenda kuandika kama ni maneno, isipokuwa kule nimeenda kufanya zile setting tu ili nipate kuchagua kama ni male au female kuliko ile kuandika. Kisha nitachagua hapa D, nitaandika DOB, DOB au nitaandika date of birth, yani tarehe ya kuzaliwa ya huyo staff. Data type utaangalia hapa ni kitu gani. Hii ita stand kama ni date and time, text, memo, numbers. Kwa hiyo hii ni date and time kwa sababu ni date of birth. Nita press tab, kisha nitaweka h, weka h, nita press tab, h itafungua humu ndani. Data type, aina ya data itakuwa ni date, age itasimama kama ni namba. Kwa uta click number, uta click number, uta press tab. Kitu kingine ambacho mimi nataka kuingiza katika table yangu, kuna staff name, kuna genders, kuna date of birth and then kuna age. Kwa mfano hapa nikaandika city and address, andika address au nitatumia city, kama mji gani au mtaa gani. Kwa hiyo hapa nitaweka text, yes, nitaweka text, alafu nitaweka hapa, yes, time in. Time in ni muda ambao huyo staff atakuwa anaingia kazini.
yani ofisini. Kwa hiyo time in hii itakuwa ni date and time. Kisha uta press tab, utaweka hapa muda wa kutoka, yani time out. Time out hapa utaingia date and time tena. Time, phone, mobile, yani phone number, namba ya simu ya huyo staff wako. Kwa hiyo hapo utaweka text, lakini baada ya kuweka text utashuka hapa chini kidogo, utashuka hapa chini kwenda kuchagua kitu kinachoitwa input mask. Hii input mask itakusaidia wewe kuweza kupata zile kodi, yani alama ya kujumlisha 255. Kwa hiyo ndio maana nimeingia hapa. Hata ukiweka namba zitakaa, lakini ni vizuri kuchagua hii input mask ili upate zile kodi namba, alama ya kujumlisha au kodi za nchi husika. Kwa hiyo nitaingia hapa, alafu nitafungua hii sehemu input mask, alafu nitafungua hapa mbele, nitafungua hapo must you save table first, nita click yes. Baada ya hapo itaangalia kodi ambayo mimi nataka kuitumia phone number, kwa hiyo nita click next. Hii ya juu, kuna hii, mimi nitachagua hii ya juu, alafu nita click next. Sasa hapa juu kwenye input mask unatakiwa ufute, uweke alama ya kujumlisha 255, kwa sababu sisi Tanzania tunatumia 255, alafu tutaacha space, utaweka 000 space 000 space 000. Hizo ni idadi ya namba za simu ambazo tunatumia. Kwa mfano 0772 555521. Kisha utakliki next hapa. Hapa sasa unaambiwa how do you want it to store in the data. Kwa hiyo kuna sehemu mbili hapo unaweza ukachagua. Kuna hii with the symbol, unaweza ukachagua ukatumia alama ya kujumlisha au without symbol, yani bila alama ya kujumlisha. Kwa hiyo utachagua unataka wewe hapa. Mimi nitachukua hii, nitatia tiki hapa, alafu nita click next, nita click finish. Kwa hiyo ile tayari itakuwa shajiset. Kisha nitaangalia hapa kwa mfano, yes, nitaset kitu kinachoitwa position. Hii ni text, nitaacha kama ilivyo. Kwa mfano salary, mshahara wake hapa. Nitaingia hapa, alafu nitachagua currency. Kiweka namba itakuwa kuna tatizo, kwa sababu hii currency inakusaidia wewe kuweza kujua symbol ya pesa ambayo utakuwa unaitumia, yani kama ni dola au T shilling. Kwa hiyo utachagua hii currency. Kingine unaweza ukachagua kaseti, kwa mfano Mauritius ratio, marital status hapa, ratio status. Hii inakusaidia kuweza kujua huyu mtu kama ameoa au hajaoa au kaolewa au hajaolewa. Kwa hiyo katika kujaza utajaza yes or no, kama ndio au hapana. Yes. Hizi ni baadhi ya field ambazo nitaenda kuzitumia na hizi ni data type au aina zake. Hizi zenye text kama staff name, katika field size hapa chini unaweza ukazipunguza kutoka 255 mpaka 30. Kisha ukaja katika required hapa chini, hapa required ukafungua ukaweka yes. Ukaweka yes. Hizi zenye text hizi kama hii 255 text size ukaweka 30 minimum hapo. Hapa katika required ukaweka yes. Ziona hizo. Hizi hazitofika 250, ndio maana nafungua hizi herufi maximum yes, na hii fungua ukaweka hapo, kisha ukaweka yes.
And then tarudi hapa juu kwa ajili ya kwenda kuingiza data ndani yake sasa, kwa sababu tayari nishafanya setting za table. Mimi nita click close, close hii hapa, nita close the table, alafu nita save hapa. Table hili hapa. Sasa hapa nitalifungua kwa ajili ya kuingiza data ndani yake. Kwa hiyo nitaanza kuingiza data, kwa mfano James, press tab. Zile gender ambazo niliziseti ndio zipo hapa. Sasa utafungua HKL kwa ajili ya kuweka male. Kama unakumbuka nilifanya kule male and female katika lookup wizard. Kwa hiyo ndio hizi hapa date. Hapa kuna kalenda unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufanya setting hizo kuset au kuweka tarehe ambayo imezaliwa huyu mtu. Age 23, city kwa mfano yes, Zanzibar, time in yes, time out, time out yes, tab. Hii column unaweza ukakaa humu kidogo, bado sijamaliza. Time out, phone number 077. Kwa hiyo ukiandika hapo unasikuta zile alama kujumlisha tayari ishakaa, kwa sababu kule ulifanya input mask 255 hiyo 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 44 55 77 21. Position huyu ni manager. Tab salary tupokea 20,000. Tab hii ni dola 20,000, ndio maana kule tuliseti ile currency. Kama tusingeweka ile currency, maana yake hapa ingekaa tu 20,000. Baadaye utaset, utatia tiki hapa katika marital status kama yes or no. Kama ameoa huyu mtu utaweka tiki, na kama hajaoa utaacha kama ilivyo. Kwa utakuwa unaendelea hapa kujaza data zako. Adila female, ukiweka F hapo itakaa mwanamke. Tarehe hapo utaseti H Zanzibar, yes, saa 2 kamili asubuhi. Hii ni time out. Kwa hiyo utakuwa unaendelea hapo. Kama namba ya simu hamna, utaacha kama ilivyo. Huyu ni secretary anapokea dola 15,000. Marital status no, hapo itakuwa maliza. So next time mada au class ambayo itafuata tutaangalia namna ya kubadilisha hizi currency na namna gani ya kuweza kuendelea na mambo mengine. Hapo na save itakuwa imeishia